Haleluya. Katika ibada hii ya leo tarehe 7, nataka tuangalie, ikiwa ni Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka, nataka tuangalie somo lenye kichwa cha somo kinachosema Yesu ni ushindi wetu. Yesu ni ushindi wetu. Kwa hiyo nataka tuongee mambo juu ya ushindi. Amen. Na hili ndio wazo kuu linalotuongoza leo kwa kanisa Anglican Tanzania. Yesu ushindi wetu. Kwa tunaongelea juu ya ushindi. Ukisikia neno ushindi, mambo gani unawaza yametangulia? Mambo gani yametokea kabla ya neno hilo? Ni vita au ni nini? Ni mashindano? Kwa sababu sio lazima iwe vita, yanaweza kuwa ni mashindano. Ni kitu gani? Bwana asifiwe. Ni mitihani au ni nini? Lakini mara zote hakuna neno ushindi kama hakukuwa mashindano. Hatuwezi kuwa na hilo neno ushindi kama hakuna kilichokuwa kinashindaniwa. Ushindi ni neno linalotokana na vipimo fulani vilivyopimwa mtu, vilivyotokana na mashindano yaliyowekewa viwango fulani, kwamba mtu afanye hivi ndio tujue yeye ni mshindi. Kama ni mbio, awe mbele ya wenzake, kama zile za mita 100. Kama ni machezo, awashinde wenzake. Kama ni chochote ambacho anafanya. Na hatuwezi kuwa na neno ushindi pia kama hakuna aliyeshindwa. Tunampima mshindi kwa sababu wapo walioshindwa. Leo tunapojifunza kwamba Yesu ni ushindi wetu, maana yake tunataka kusemaje? Tunataka kusema tumeshinda ndani ya Yesu. Haleluya. Tunataka kusemaje? Tunataka tuseme tumeshinda pamoja na Yesu. Na masomo yote tuliyoyasoma yanaeleza bado juu ya kifo cha Yesu, namna alivyoigaragaza mauti iliyokuwa inashikilia watu tangu bustani ya Eden, na namna alivyokufa msalabani na aliposhuka kuzimu na akanyang'anya mamlaka ile mauti iliyokuwa inawashikilia watu kihalali, kiasi cha kutangaza kwamba sasa mauti imeshindwa. Kiasi kwamba Paulo anapoandika anasema kama hatuna imani hii, hatuamini juu ya kushinda kwake kwa kufufuka, hata hiyo imani tuliyo nayo ni ya bure. Amen. Imani yetu inakuwa si bure kama tuna taarifa, tuna jua, tuna uhakika juu ya kile kilichotokea msalabani na ule ushindi uliotokea baada ya kufufuka kwake Yesu. Haleluya. Na kwa bahati mbaya leo tunapozungumzia, tunapoongelea ushindi, tunaongea katika nyakati ambazo watu wanaosikia hili neno walioko kanisani wameshindwa vibaya sana, wamegaragazwa na mambo vibaya sana, wamevurugikiwa vibaya sana. Kwa hiyo wanasikia ushindi kana kwamba wako Misri, kana kwamba wako katikati ya mambo ambayo hayawezekani. Wakati mwingine wanaposikia ushindi juu ya Yesu kuwa ushindi wetu, wanadhani ni habari za kusadikika, wanadhani ni mambo ambayo sio halisi, wanadhani ni vitu ambavyo haviwezi kutokea. Sasa nadhani kurudishe kidogo kwenye kitabu cha Injili ya Luka. Injili ya Luka ile 24 na ule mstari wa 13. Injili ya Luka 24 mstari wa 13, na mimi nasoma kidogo tu, kasome yote. Inasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao, yani miongoni mwa wanafunzi, walikuwa wanaenda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2. Wataalamu wanasema zilikuwa kilomita kati ya 10 hadi 12. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia, maanake kifo cha Yesu, namna alivyoteswa, lakini pia na habari za mambo yaliyotokea kwamba kuna tetesi kwamba amefufuka. Nani kaleta tetesi hizo? Wa kwanza ni askari waliolinda, wa pili ni mama walioenda kupaka mafuta, wa tatu ni kina Petro waliokimbia pale kaburini. Wote wanasema kaburi liko wazi. Na hawa jamaa, hizo tetesi hazijawafanya wabaki Yerusalemu, zimeendelea kuwavuruga zaidi. Wameamua kutorokea kule Emau. Wanasema haya mambo ya kuendelea kukaa hapa tena, hapa pameshanuka, pameshaharibika. Tulikuwa na Yesu tu akasulubiwa, saa hii tena tuambiwa amefufuka. Huu ni uongo utakaotuletea matatizo. Kwa hiyo wanatoroka, wanaenda Emau. Na wakati wakiwa njiani kuelekea Emau, Biblia inasema Yesu mwenyewe akaungana nao. Anaungana na watu ambao moyoni wameshindwa, wanatoroka Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Yesu anaungana na watu ambao moyoni wameshindwa. Na leo tunaposema YESU ni ushindi wetu, ngoja nikwambie maneno ya Petro kutoka kwa Waefeso ile 6 mstari wa 10. Soma pale na mimi nakusomea hapa, nakusomea zigzag. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana na katika uweza wa nini? Wa nguvu zake. Mvae nini? Mvae silaha zote za Bwana, mpate kuweza kupingana na nini? Na hila zote za yule mwovu. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu kabla hatujawa washindi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu yetu na nyama, si swala la nguvu zetu za nje, bali kushindana kwetu sisi tunashindana na ufalme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya. Wapi tunakoshindania? Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anarudia anasema, kwa sababu hiyo ya aina ya mashindano yenu, vaeni silaha zote za Mungu. Haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie hushindi wewe bila Yesu. Mwambie utafurukuta, lakini bila Yesu hushindi. Haleluya. Mwambie huna mipango ya kushinda bila Yesu hushindi. Mwambie huna elimu ya kushinda bila Yesu hushindi. Mwambie ukitaka kujua umeshinda ama umeshindwa, mwambie ukitaka kujua umeshindwa au umeshinda, jiulize una Yesu katika hicho unachoshindana nacho? Haleluya. Kwa sababu Biblia inaeleza ushindi wetu ni katika Yesu. Na kwa nini ni katika Yesu? Kwa sababu yeye ndiye aliyeshinda mauti. Hatuna mwingine, hatuna mbadala. Sasa hawa jamaa wameshindwa, Yesu anaungana nao, wanaitoroka Yerusalemu kwa sababu wameshindwa. Hawataki kuyaelewa yale ambayo yamezungumzwa kwamba Yesu amefufuka, hawataki kuyaelewa. Hata yale yaliyoko kwenye maandiko yaliyotabiriwa kuhusu Yesu hawataki kuelewa. Ngoja nikwambie kitu gani kitakusaidia ushinde ama ushindwe. Cha kwanza ni imani ulionayo juu ya alichosema Yesu. Au kwa sababu hivyo vinaenda viwili. Kumbuka nakwambia kitu gani kitakufanya ushindwe au ushinde. Cha kwanza kitakachokufanya ushinde ni imani ulionayo katika alichosema Yesu, katika neno. Kitakachokufanya ushindwe pia, cha kwanza ni hicho hicho, ni kupoteza imani juu ya alichosema Yesu. Rahisi. Haleluya. Yesu anasemaje? Yesu anakupa full information inayohusiana na ushindi wako ulivyokakaa. Huwa nawaambia watu mara nyingi sana kwamba shetani haogopi maombi, na huwa hawanielewi watu. Shetani haogopi maombi. Shetani anaogopa imani ulionayo juu ya unachoombea. Ukiomba bila imani unajichosha.
Ndio maana kuna watu wanasemaga nimeombewa, nimetoa hiki, nimefanya hiki, sioni majibu. Si swala la kuombewa na nani kakuombea, muda gani umetumia kuomba, ni swala la imani gani unayo katika unachoomba. Biblia inasema mkiamini ombeni lolote. Biblia haisemi ombeni alafu muamini. Inasema mkiamini kwanza ombeni. Sasa tuna waombaji wengi hawaamini. Ili ushinde ni imani ulionayo juu ya alichosema Yesu. Unaamini kiasi gani neno la Mungu? Una imani kiasi gani juu ya alichosema Mungu kwa ajili ya maisha yako? Haleluya. Kwa sababu Mungu kwa nini anasema na wewe? Anasema na wewe kama kukupa full information. Na wale wanaojua masuala ya vita pia, hauwezi shinda adui yako kama una habari zake. Si ndio? Ana makomando wangapi? Vifaru vingapi? Kambi zake ziko wapi? Panafikika? Pana madaraja mangapi? Ili uingie unaingilia wapi? Unatokea wapi? Wanajeshi wake alionao, ana rada zenye uwezo kiasi gani? Ana vitu gani? Makombola mangapi? Askari wa anga wangapi? Wa kikosi cha majini wangapi? Ni mambo ya kawaida. Na kwa nini unajua hayo? Yanakusaidia. Kwa nini Paulo ana mention kwamba wale tunaoshindana nao hatushindani nao mwilini, tunashindana nao mwilini, tunashindana nao rohoni? Kwa nini ana mention hayo? Anataka ujue kwamba vita tulionayo haipiganwi nje. Nyie wa dada hasila, wa baba hasila, wa mama hasila, hatupigani nje. Ukipigana katika mwili umeshindwa, kwa sababu vita yetu si ya mwili. Tunapigana na ufalme. Haleluya. Hivi kwa mfano huu ufalme ni ufalme gani sasa? Si ni swali nalo hilo. Huu ufalme ni ufalme gani sasa? Rudini kwenye moja ya majaribu ya Yesu. Shetani kwenye bustani ya Edeni, moja ya kitu alichofanikiwa, nakwambia ni mambo ya kiroho, moja ya kitu alichofanikiwa ni kukunyang'anya nafasi ile uliyoandikiwa kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 29, kwamba nendeni mkatawale. Manake msingepewa mandate ya kutawala kama hamjapewa nafasi kama wafalme. Kwa shetani kimoja alichokipokonya kwa Adam ni nafasi ya kutawala. Ndiyo maana Yesu kwenye mistari mara kadhaa anamuita shetani kama mungu wa dunia hii, anamuita shetani kama mtawala. Na ndio maana shetani alipotokea kwa Yesu, nisikilize, alitokea kwa Yesu akimwambia ukinisujudia nitakupa. Kitu gani alikuwa anamwambia? Alikuwa anamwambia tangu bustani ya Eden nilichukua nafasi ya Chisongela kama mtawala, nilichukua nafasi ya Agnes kama mtawala, nikajiposition pale. Akitawala anafanya vitu gani? Watawala kazi yao ni nini? Cha kwanza, wanalinda kihalali mipaka yao. Cha pili, wanahakikisha wanatengeneza formula, aina ya maisha kwa watu wao. Haleluya, haleluya. Wangapi hampendi kuwa na ndui na mnazo zile alama mabegani? Wangapi hamzipendi na mnazo? Kwani kila nchi wana hizi? Mzee Lubeleje, kila nchi wana hizi? Sio kila nchi. Lakini maadamu ni Mtanzania unayo una? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapoongelea utawala, shetani alikuwa anahakikisha anatengeneza aina formula ya maisha ya watu wake, kwa sababu aliwanyang'anya pale, na ndio maana walitolewa kwenye ile nafasi, kutoka kuwa jasiri mpaka kuwa waoga, kutoka kuwa watu wema mpaka kuuana, kutoka kuwa watu wa kweli mpaka kuwa waongo, kutoka watu wanyenyekevu mpaka kuwa watu wenye kiburi. Kuna mambo unafanya leo haujui, lakini kwa namna unavyofanya yanakuthibitishia kwamba wewe ni chini ya koloni la utawala wa ufalme fulani.
Mmenuna? Haleluya. Hauwezi kuwa mwongo, hauwezi kufanya unachoendelea kufanya isipokuwa kuna forcing power inayotokana na hicho kinachotawala. Ndio maana nasema mnashindana na falme, falme, na mnashindana na mamlaka. Mamlaka ni kitu gani? Ni ule uwezo unaomsaidia mtawala, ni yale anachotamka mtawala, ni zile mamlaka za mtawala. Na nyinyi mnajua nchi hii hakuna mfalme, hakuna rais bila kuwa na mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la anga, sijui mkuu wa majeshi, sijui mkuu wa magereza, sijui mkuu wa polisi. Yale ndiyo mamlaka. Yeye akisema kamata, mfalme haendi kukamata, si ndio? Zile mamlaka zake zinachomoka, zile mamlaka zake zinaweka zuio. Wakisema afutiwe, hamna kutembea, unashangaa uko wanted. Ukienda uwanja wa Taifa, ukienda uwanja wa Julius Nyerere picha yako ipo. Ukitaka passport anasema huyu ni nani? Lau tunajua taarifa zake, hapewi huyu. Rais utamkuta pale, ila ametamka akiwa kwenye kiti chake, anasema asisafiri huyu. Hiyo mamlaka maana yake ina command vitu na vinatokea kwenye maisha yako. Awe maskini wa kutupwa, awe mwoga, awe mwizi, awe kichaa, awe namna hii, awe namna hii, awe hivi. Ni nani yuko hapa ana namna fulani yuko na haipendi hiyo namna na hawezi kuiondoka? Angalia namna yako, unaipenda? Ichungulie hiyo namna yako. Naona unaniangalia mimi, sijasema niangalie. Angalia namna yako, unaipenda? Wanasema mchungaji anaongeaje? Ndio nakwambia hivi, angalia namna yako. Ulishawahi kuona wale watu waliowekwa chini ya mamlaka? Ulikuwa unataka kutembea, unaambiwa kaa chini, unakaa ukai. Kwa sababu wale jamaa wakikwambia mamlaka ina namna ya kukufanya pia, ukikataa unatenguliwa miguu. Jaribu kumove kinyume na ile mamlaka. Ambiwa tu kaa chini, alafu unasema mimi nakimbia. Unakula za miguu. Bwana asifiwe. Paulo anaposema tunashindana juu ya mamlaka, manake kuna amri zinatolewa juu ya mtu kwamba utaenda lakini hutafika hapa. Asome asiwe na furaha, awe mchungaji asifanikiwe, watoto wake waishie hapa. Ndio maana sikieni waambie, nyinyi wenyewe mnajua, ndio maana kuna watu wako hapa duniani maisha yao ile mamlaka imeyafanya yawe target. Haya mambo kama hata hutaki kuyaelewa yapo. Wafe hivi, waolewe ama wasiolewe, waishi hivi, wahangaike hapa, wavurugwe hapa. Kitu gani kimetokea? Ni hizo mamlaka zimetamka. Yesu anaposema sisi ni washindi, Yesu ameshinda pamoja na sisi, anaongelea jambo kubwa. Yaani wewe ungepiga kelele useme mimi ni mshindi, kwa sababu anaongelea jambo kubwa sana lililotendeka juu yako. Ungempigia makofi kama unanisikia hapa. Piga makofi ya kueleweka, haleluya. Piga makofi ya kueleweka, piga kelele, sema mimi ni mshindi. Piga kelele, sema mimi ni mshindi pamoja na Yesu. Huwezi kushinda peke yako, hii kitu huwezi. Unasema maana yake ni nini? Maana yake ni hiyo mamlaka ambayo sisi tulipewa, shetani akaichukua. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kumwambia Yesu, twende mpaka juu ya mnara. Ile ni mamlaka. Anaonyesha namna ambavyo alichukua kwa wanadamu, na alikuwa yuko pale kisheria. Haleluya. Sema amina. Sema amen. Alafu tunashindana na wakuu wa giza. Wakuu wa giza. Hivi nyinyi mkisikia giza kwenye Biblia mnaelewa nini? Ukisoma kwenye Uumbaji unasikia Roho wa Bwana akatulia juu ya giza. Unasikia na hizo nguvu za giza. Unasikia Bwana akatuokoa, akatuhamisha kwenye ufalme wa giza, akatuingiza kwenye ufalme wa pendo lake, ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake nini? Yesu ni nuru ya ulimwengu. Huyu mkuu wa giza ni nani? Huyu mkuu wa giza kazi yake mmojawapo ni kuhakikisha anayatia gizani maisha ya mtu. Maana yake ni nini? Aliye gizani yuko hapo, anaishi, yupo, yuko hai, anapumua, anavaa suti, anafanya biashara, Ana watoto, ameoa, ameolewa, lakini kiwango cha maisha anachoishi sio kile kilichokusudiwa. Mbinguni wanataka mwelekeo wake uwe hivi, ndiko kuliko nuru. Yeye anaelekea gizani. Biblia inasema hivi, wakati Yesu anatabiriwa, inasema hivi, wale watu walioenda gizani, nuru imewasukia. Walikuwa wanaendaje gizani? Maanake kulikuwa na movement, kulikuwa na maisha yanaendelea, lakini ni wapi? Gizani. Ana ndoa sawa, lakini wapi? Gizani. Ukimuuliza kesho ya ndoa yako ikoje, anasema nanuka talaka kichwani, miguuni, kila mahali. Nimejiegesha kwa ajili ya watoto. Ukimuuliza biashara yako ikoje, anasema tia maji, tia maji. Hana future, hana tumaini la kesho yake, haoni nuru ya watoto wake, haoni nuru ya vizazi vyake, haoni nuru ya baadaye yake. Anaishi bila kujizuia. Kwa nini? Maisha yake yako gizani. Kitu gani kimetokea? Wakuu wa giza wametia giza kwenye maisha yake. Haleluya, haleluya. Ukimuuliza afya yako, anasema iko gizani. Haelewi, hana nuru ya kesho yake, hana tumaini. Kwa sababu sisi tulio na Kristo, kesho yetu ni Kristo mwenyewe. Kesho yetu sio utabiri wa hali ya hewa, kesho yetu ni Kristo mwenyewe. Sema amen. Sisi tulio na Kristo, kesho yetu sio kupanda thamani kwa dola, kesho yetu ni Kristo mwenyewe. Sema amen. Sisi tulio ndani ya Kristo hatuishi kwa matumaini ya wataalamu wanaotafiti mwenendo wa viumbe hai. Tunaishi kwa tumaini lililoko katika Kristo Yesu. Sisi wenyewe ni muujiza. Kristo aliye ndani yetu ndiye anayeamuru kesho yetu iweje. Piga makofi kwa huyu Kristo. Haleluya, haleluya. Na Kristo tuliye naye sio giza. Kristo tuliye naye ni nuru. Yesu mwenyewe alisema wale wanaoenda gizani, wanaoenda nuruni, maadamu ni mchana hawawezi kujikwaa, kwa kuwa wanatembea nuruni. Ndio maana nasema kutembea na Yesu, oh mimi napenda. Kwa nini? Wanaotembea na Yesu wako nuruni. Mdada unayetembea na Yesu uko nuruni. Mama unayetembea na Yesu uko nuruni. Kijana unayetembea na Yesu uko nuruni. Wewe uliye pamoja na Yesu, maisha yako yako nuruni. Wako wapi walio nuruni wangempigia Yesu makofi ya kueleweka? Haleluya. Wakuu wa giza wanakutenganisha na ndoto zako. Wakuu wa giza ndio shughuli yao. Wakati wa kusoma, wakuu wa giza wanakuambia olewa. Halafu baadaye wakuu wa giza wanakuletea majuto kuwa mjukuu. Huna furaha na maisha yako. Unayaona kabisa yako gizani. Unajua nyie, sieni niwaambie, haya maneno sio mazuri sana, lakini ngoja niwaambie, yatawasaidia kuombea hata vizazi vyenu. Unajua inatokea hivi, umeolewa lakini kabisa unaona hapa nilikosea. Siwezi kutoka lakini imekula kwangu. Unasema kwa sababu unaangalia hata mguu uliotanguliza kuolewa, unajua hapa nimeliwa. Hapa nimeona, unasema hapa balaa. Ulienda gizani. Na ukienda gizani, lile linaitwa ni giza la mauti. Ndani yake kuna vurugu. Unakuwa ni koloni la shetani totality. Wewe ni koloni lake. Atafanya na wewe kila kitu anachotaka. Anatisha watu Dar es Salaam, wewe huku na umechanganyikiwa zamani. Umechanganyikiwa zamani. Si unaonaga wale watu wanaoishi maisha ya jumla wale? Unawasikia tu wanaishi maisha. Yaani wao hawajitofautishi kwamba wanaye Kristo aliyewaleta duniani. Maadamu mmezaliwa kwenye dunia yenye heka heka, wao wanajijumlisha tu. Unasikia naona, yani dunia hii ukimwi wetu utatuua. Wenu ukimwi wetu, korona letu, wanajijumlishaga wao. Hawajitofautishagi. Wenyewe wanainua miguu yao kwenda gizani. Walio na Kristo ni watu wa tofauti sana. Hata Dunia itetemeke, wao wako imara katika jina la Yesu Kristo. Hata dunia nzima ivurugwe, wao wanamwamini Yesu. Anazo nguvu za kuwapeleka ng'ambo nyingine. Wote wataingia baharini, wengine watachanganyikiwa, Farao na jeshi lake watakufa, lakini Farao pale pale anapofia, Musa na watu wake wanavuka ng'ambo. Mto mmoja huo huo unaua upande huu, upande huu unatoa njia. Jangwa moja hilo hilo, wengine wanakufa, hawa wanakula msosi. Mvua moja hiyo hiyo, shida moja hiyo hiyo, lakini kuna watu wanavuka. Wako hapo wanaovuka kwenye shida moja hiyo hiyo kwa sababu Kristo anaye. Hawavuki kwa sababu mchungaji anawaombea, kwa sababu wako pamoja na Kristo. Haleluya. Lakini pia anaongea juu ya jeshi la pepo wabaya. Ni Biblia inasema pepo, mapepo ni maroho, watumishi wa Bwana, ni maroho, na maroho ni madude yasiyoshikika, ni untouchable, hayaonekani, ila yanadhihirika katika kutenda kwa mtu. Na sisi tunaosoma theolojia tunajua sio mapepo yote yanachemka yakiombewa. Mapepo ni namna inayoingia ndani ya mtu kuwa tabia. Huwezi kuiba bila kuwa na hilo pepo la wizi. Huwezi kudanganya bila kuwa na pepo la uongo. Hata kama unadanganya mumeo, limekuingia. Limekuingia. Hata kama unadanganya baba yako, limekuingia. Hata kama unadanganya askofu wako, wewe ni mchungaji, limekuingia. Linakushawishi uwe mtumwa chini ya huo uongo. Na haya majeshi ya pepo wabaya yanafanya kazi na watu, yanawavuruga. Yenyewe kazi yao ni kutimiza madude madude madogo madogo, yanamvuruga mtu, akili yake, fahamu zake. Ghafla mtu anasikia huyu jamaa ana tabia mbaya, huyu ana moyo mbaya. Ndo hayo yameshamvaa sasa. Anakuwa mtu wa ajabu ajabu. Watoto wake anaitwa mbwa, fisi, nyau. Yani ameshaingia matatizo tayari. Mke wake alimtaga la Azizi, sasa anamwita pua yako kama nyau. Ameshachanganyikiwa. Mtu wa hasira haeleweki. Haya mapepo yakimvaa mtu, anakuwa chini ya kifungo sasa. Anateswa nayo sasa. Anatumikishwa nayo sasa. Kama ni wazee wanakaa kikao, turekebishe tabia ya huyu kijana, hairekebishiki. Neno la Mungu linagongwa hapa life life, yeye ndio kwanza anapogoma kwenye dhambi. Hapa penyewe anasema mchungaji, maliza na mchongo leo. Hayo mapepo yakishakaa ndani ya mtu yanaendesha fikra zake. Yanafanyaje kazi na mtu? Yanafanya kazi na mtu katika vitu vitano vya muhimu: katika mawazo ya mtu, katika maneno ya mtu, katika matendo ya mtu, katika mazoea ya mtu, katika tabia ya mtu. Na hivyo vitano ndio huwa vinazaa hatima ya mtu. Ushawahi kujiuliza kwa nini unawaza unaoyawaza? Kwa mfano, unatembea barabarani unawaza. Wako wanaowaza hivi hivi, nikifariki sasa hivi, kwa mfano nimefariki. Yaani uko njiani unatembea, unasema sasa hapa kwa mfano hapa sasa ndo nimefariki. Alafu msiba wangu unaenda wapi? Au imetokea boda boda hapa imenipiga nyuma, wa nimefariki. Au uko tu umekaa nyumbani umepozi pale kwenye sebule lako, unasema ni kwa mfano sasa ndo nimemfumania mme wangu, alafu tumepigana mapanga. Mnajifanya kama hamnisikii hapa, hamwazagi hivyo. Au uko na biashara ndo unaanza, unasema sasa hapa nafilisika, hapa nafilisika, alafu hapa nishafilisika. Unajua Paulo alisema hivi, alisema kuangusha ngome ya mawazo. Alisema haya maneno. Anasema japokuwa tunaenenda kwa mwili, tunatembea mwilini, lakini hatufanyi vita katika mwili. Silaha za vita yetu zina uwezo wa kuangusha ngome. Halafu akazitaja zile ngome. Ngome ya kwanza aliyoitaja ni fikra, yani mawazo. Fikra ni yale madude hujayatamka bado, yanachakatwa ndani yako. Haleluya. Na hayo mafikra na mawazo ndio yatakufanya uwe na furaha au nune.
Saidi inawezekana umenuna, unanuna maharage kule nyumbani, choroko zile, mpunga wangu umezama, unawaza mafikra mengi. Fikra. Kwa shetani anatuma mapepo yake yanafanya kazi na fikra zako. Yanaanza kukupa mawazo mabaya. Mawazo mabaya yataanza kutokeza ndani yako kwa kusema. Kama unaweza kulogwa utaanza kusema, hapa pana wachawi wengi hapa, bala nalogwa. Sasa ukishaanza kusema, manake yale yanaanza kufanya kazi ndani yako. Ukishaanza kusema unaanza kuishi kiwoga woga. Kuna wachawi wananiroga. Ukiona mtu kapita hapa ndio huyu huyu. Unaanza kuonyesha matendo. Unaanza kusema na watu wawili watatu. Labda umewaza juu ya mume wako kwamba ananicheat. Unaanza kutafuta marafiki zako wa karibu. Mimi naona kama shemeji yako ananicheat. Sasa naye anajiuliza, hivi mimi kama mke wake anaona kama mimi nani mpaka nisione? Anasema hata mimi mwenyewe naona kama wewe. Inaanza kuwa debate. Mambo yanaanza kubadilika. Haleluya. Tayari yakianza kubadilika, unaanza kusema, unaanza kuonyesha kwenye matendo. Matendo ya hayo majeshi ya pepo wabaya. Unaanza kuonyesha kwenye matendo. Unaanza kuzoea. Sisi wengine tunachitiwaga. Inaanza kuwa sehemu ya maisha yako. Unaandika na vitabu kwamba wanaume wote wanachitiki. Unaanza kusema dunia haina wanaume waaminifu. Unaanza kusema dunia haina wanawake waaminifu. Ndio maana mwe mnafikiria wale watu wanaofanya kansa ni kama sisi wachungaji. You can imagine unakuja kwa mchungaji unasema wanaume wote ni mbwa, alafu ghafla mwanaume naye mchungaji naye ni mwanaume ndio unataka kushauri. Ushawahi kujiuliza nini kinatokea? Haleluya. Kwanza mchungaji aanze kujikung'uta kuwa yeye sio mbwa, amalize hapo ndo akushauri. Leo hii au unaenda polisi, OCD ni mwanaume mfano au mwanamke, labda we ndo dawati la jinsia. Unasema yani yule mwanaume mimi natamani ningemuua, na yeye yule ni mwanaume. Anajiuliza, he? Aanze kujikung'uta kwanza yeye kwenye kifo. Kitu gani kimekupata? Ni haya maroho yanafanya kazi. Uvumilivu unakuwa huna, huwezi kuomba, huwezi kumwamini Mungu tena, huwezi kutembea na Mungu tena, umevurugwa. Haleluya. Haleluya. Alafu baadaye ukishazoea inakuwa sehemu ya tabia. Ndio watu wanasema huyu jamaa siku hizi amebadilika, amekuwa mlevi, amekuwa kichaa, amekuwa na hiki. Tabia zingine unapata na magonjwa, anapata presha ya kushuka, amefumania, amevurugwa kila upande. Ni utendaji kazi wa haya yanayoitwa majeshi ya pepo wabaya. Lakini angalia, Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Angalia, tuna wazo linalosema tumeshinda. Ushindi wetu ni katika Kristo. Tumeshinda pamoja na Kristo. Sisi ni washindi. Tumeshinda nini? Tumeshinda wafalme hao, tumeshinda mamlaka hizo, tumeshinda majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu, sisi ni washindi. Hebu sema mimi ni mshindi. Sasa shida kama unasema mimi ni mshindi, umeshindwa. Umeshindwa, umepigika, umechoka. Lakini ili ushinde au ushindwe, kumbuka nilichokuambia ni imani ulionayo katika neno analosema Bwana, katika neno la Kristo. Lakini pia ili ushinde ama ushindwe, ili ushinde ni lazima uwe na uweza wa Mungu. Hebu sema uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu. Ndio Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Uhodari unaotokana na nini? Na uweza wa Mungu. Sasa uweza wa Mungu hauwezi kuja kwa kuombewa. Uweza wa Mungu unakuja kwa information, zile taarifa ulizonazo juu ya Mungu. Unamfahamu Mungu mpaka wapi? Unafahamu nini mpaka wapi? Ukisikia mtu ana uwezo, ukisikia huyu jamaa ana uwezo, maana yake ana taarifa nyingi, ana ujuzi mwingi, ana maarifa mengi. Hatuongelei kwamba huyu mtu ana uweza kwa sababu ana sauti kubwa anayotumia kuomba.
Tunasema huyu mtu anaweza kwa sababu ana taarifa juu ya Mungu aliye naye. Anajua nguvu za huyo Mungu. Haleluya. Hivi kwa mfano kuitwa tu wewe ni mwana wa Mungu. Hivi unajua hili neno kubwa? Unajua ndani yake mna vitu gani? Mna kurithi. Watoto wote wa kwako wako kwenye nafasi ya kurithi. Ukiwa mwana wa Mungu umerithi baraka, umerithi ushindi, umerithi, wewe ni mrithi pamoja na ile ahadi. Hey, hamnielewi tena. Hivi niwaulize swali. Unajisikiaje ukiwa mtoto wa Samia? Jifanye kama mtoto wa Samia. Unajisikiaje? Huhitaji kujitambulisha. Sisi tu ndo tunahangaika, yule mtoto wa Samia. Mpeni kiti. Karibu. Mheshimiwa, mtoto wa mheshimiwa, karibu. Jamani huyu mtoto wa mheshimiwa. Yaani sisi ndio tunahangaika. Ukiwa mtoto wa Joe Biden, rais wa Marekani. Fikiria. Ni kama una msafara, magazeti yanakuandika andika. Sasa nazungumzia wewe ni mtoto wa nani? Hao wengine ukimsemea si rais wa nchi, si rais wa Marekani, wameumba hata almasi moja? Wana hata mkoa walioumba. Wao wanaumbaumba madaraja mara yanaenda na maji, wanaumba reli mara zinaporomoka. Lakini kuna bingwa ana milima, ana wewe mwenyewe, alafu wewe ndio toto lake. Ile tu kuitwa mtoto wa Mungu. Hivi mnaielewa? Maana yake wewe maisha yako yana quality ya mbinguni, yana quality ya ufalme wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, sio kijakazi, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Cheki unavyoishi kama mtumwa wakati wewe ni mtoto wa Mungu. Unavyojiwazia na kujipimia. Eti wewe unaishi kama mngoni. Mimi nazungumzia watoto wa Mungu, wewe unaishi kama mgogo. Yaani haya ndio matatizo yanaingia sasa. Unaishi kama mwehe. Nazungumzia hivi kuna watoto wa Mungu humu ndani? Jipigieni makofi kama mko watoto wa Mungu. Mimi siongelei Waanglikana, naongelea watoto wa Mungu. Ile tu unaitwa mtoto wa Mungu. Unawezaje kuwa na mawazo ya ajabu ajabu? Mbingu zinakufahamu. Kwa nini? Kristo yuko ndani yako. Wewe ni mtoto. Hebu sema mimi toto la Mungu. Alafu mtoto wa Mungu nasikia yani wewe mwenzako tunasogeza sogeza siku tu. Alafu watoto wa shetani sasa ndio kifua mbele. Hapa Ifakara hatutoki. Sisi tupo tu. Hizi ofisi hatutoki. Alafu watoto wa Mungu wanasema sijui wataniweka hapa au wataniondoa sijui. Hujui. Yaani wewe ndio unatakiwa uamrishe mambo kwa sababu wewe ni mtoto wa nani? Ile haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Unajua kuna wakati unaenda mbele za Bwana kama mtoto. Unamwamkia kwanza Mungu shikamoo za asubuhi. Mtoto wako nimekuja. Inakaa kaje hapa? Na nilikuwa nikasome Uswizi. Nataka niwe waziri. Nataka niwe, mwambie Mungu wewe ni mtoto. Na hata nyumbani kwetu tuna watoto wa aina mbili. Kuna toto jeuri, toto ambalo nyumbani hapo hata likiingia inajua nikikutana na baba hapa nakula ngumi. Sasa inawezekana sisi hatuna ujasiri kwa sababu ya mahusiano yetu na baba. Hivyo ukienda kwa baba atakulamba makofi kwanza, ama atakwambia mwanangu sasa unasemaje? Kwa sababu hiyo nayo inategemea mahusiano yako ulionayo na huyo Mungu. Mahusiano binafsi. Sizungumzii vile unavyofanya hapa kanisani, si tunakuona unaitikia amen. Tunamzungumzia individual life, maisha yako binafsi yanasomaje, mahusiano yako na Mungu yakoje? Uhodari na uwezo unaupata kwa sababu wewe ni mtoto pale nyumbani. Umerithi ushindi, umerithi baraka, zimeumbiwa kwa ajili yako. Ulimwengu huu umewekwa kwa ajili ya wale wanaomwamini, warithio baraka sawasawa na ile ahadi. Hayo yote huwezi kuyajua kama huna taarifa hizi. Sasa hizi taarifa unazipatia wapi? Si ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia? Wasome wenzako waliokuwa watoto wa Mungu walifanyaje? Wenzako walivyomgaragaza shetani, wenzako walivyogaragaza wapinzani. Shetani kwako wewe ni takataka kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Yaani shetani kwako wewe ni sawa na hayupo. Kwa nini? Kwa sababu una mamlaka kama mtoto wa Mungu. Haleluya. Umeshinda kama mtoto wa Mungu. Haleluya. Una nguvu kama mtoto wa Mungu.
Yale matendo ya baba yako mwenye nguvu, mwenye uweza, muumbaji, tuyaone ndani yako. Tuone wewe hauchoki, tuone akili zako hazichunguziki, tuone haulilii ovyo. Kwa nini umebeba nguvu zisizojulikana? Wakiziba mlango huu, baba yako anafungua huu. Wewe hautegemei watu, unamtegemea baba yako. Wakikupiga kibuti huku, baba anafungua upande huu. Wewe ni mtoto mbinguni. Watoto wa Mungu, piga kelele, sema mimi ni mtoto wa baba. Sasa ndio mko hapa, mlishawahi kusema yani mimi ningezaliwa na Bakhresa. Unamtamani Bakhresa? Wewe tamani Mungu. Haleluya. Mimi ningezaliwa Ulaya. Ulaya haikusaidii kitu. Wewe uwe wa Mungu kwanza, hayo mengine yatajipa, hayo mengine yatakuja. Kwanza utakuwa na furaha moyoni na Mungu atakupa mwelekeo sahihi wa maisha yako, na atakuonyesha. Utaanza from nothing, kwa sababu sifa ya Mungu aliye baba yetu anatutoaga from zero, from zero, from zero, from zero, from zero. Na maanisha inaweza ikawa zero ya kila kitu, zero ya elimu, zero ya uzuri, zero ya kila kitu, zero ya connection, zero ya kila kitu. Alafu anakupandisha, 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 anakupandisha kama mfungwa wa Senegal, anakupandisha mara Ikulu. Kwa nini amekutoa zero? Kwa nini amekutoa pale? Wewe ni mtoto wake, wewe unampenda. Ndivyo alivyowatoa kina Daudi, aliwatoa from zero, akapandisha, akawapandisha, akajikuta yuko Ikulu. Watoto wa Mungu mlioko hapa, msikae kwa hasara, changamkeni. Mungu ni baba yenu. Kama mlikuwa hamjui, wale waliowachanganya kule, leo mjue mna Mungu baba yenu, mtetezi wenu, rafiki yenu, daktari wenu, mwokozi wenu, nguvu zenu, ushindi wenu, mamlaka yenu. Piga makofi kwa huyu Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa sikia, nimalize hivi. Unajua kina Kleopa wale walikuwa wanatoroka Yerusalemu kwa sababu tu ndani yao wao Yesu kafa, haishi. Hata wakisikia yuko hai, wao moyoni mwao kafa. Hata wakiambiwa na wale wa mama kwamba Yesu tumekuta kaburini hayupo, wao moyoni hawaamini hii kitu, kafa. Inawezekana una mambo yako unayafanya, lakini wewe Yesu kwako haishi. Huoni kama yuko hai, huoni kama ana nguvu kwenye hayo magonjwa, huoni kama ana nguvu kwenye huo uchumi wako. Maana yake ni nini? Kwa imani Yesu haishi ndani yako. Kwa hiyo hata akionekana mbele yako hauwezi kumjua. Kwa nini? Kwako amekufa. Hata akija akikwambia neno la kukusaidia huwezi kuelewa. Ndio maana Yesu alipowakuta aliwaambia neno linalowasaidia warejee Yerusalemu, lakini hawakusikia. Anawafunulia maandiko yote ya Agano la Kale, wao wanaendelea na safari tu. Inawezekana Mungu ameongea na wewe hapa kanisani, labda huu ni mwaka wa 3, anaongea na wewe jambo lile lile, lakini bado unaendelea Emau, unaenda tu, sisi tumeshindwa, mimi siwezi. Yaani bado huwezi mpaka dakika hii. Kitu gani kinatokea ndani yako? Ni kwa sababu kwako Yesu haishi. Kwako Yesu wewe ni marehemu, ulimwacha kaburini. Lakini kwa wale ambao Yesu anaishi ndani yao, wana hatua za uhai katika Kristo Yesu. Haleluya! Kina Kleopa walikimbia Yerusalemu kwa sababu Yesu amekufa. Hivi leo wewe mtoto wa Bwana, ukimwogopa shetani, ukiwa na hofu, unamaanisha Yesu hatoshi, unamaanisha Yesu hayuko hai. Wale ambao Yesu Kristo yu hai ndani yetu, hatuogopi kifo, maana tumeshakufa tukafufuka naye. Haleluya. Kwa hiyo maana kitu kikubwa ambacho watu wanatishiwaga, nitakuua. Sasa wewe ndio huogopi hiyo. Unauaje mtu aliyefariki? Bwana asifiwe. Mtu kafa kafufuka, unamuuaje? Hatuogopi. Wakitishia kwamba dunia itapinduka, itapata ajali, wewe unajua maisha yetu ni zaidi ya hii dunia. Maana kuna watu wanatuchanganya, wanasema dunia tulikuwa tunaiendesha, mahali ilikofika sasa hivi haina breki, itapinduka.
Waambie hata ikipinduka dunia, anasema ijapobadilika dunia, Bwana anaishi milele. Kwa sisi ni watoto wa baba yetu, hatuogopi. Hatuogopi. Tukiwa kwenye mwili huu wa muda, tuna mahali sahihi pa kuwepo milele. Piga makofi kwa huyu Bwana. Piga makofi kwa huyu Yesu. Sema we woga ndani yangu toka. Sema we mashaka toka. Yaani kuna watu ni waoga mpaka wamekuwa rafiki na woga wao. Wamekuwa rafiki na mashaka yao. Anajifanya na mashaka. Simama kwa miguu yako. Funika macho yako. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa kusema nami. Nimejua leo wewe Yesu ni ushindi wangu, na mimi nimeshinda ndani yako Yesu. Roho ya kushindwa, roho ya hofu, roho ya mashaka haina nafasi ndani yangu. Mimi ni mtoto wa Mungu, mrithi sawasawa na ile ahadi, na mimi sitashindwa. Siku zote mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Hawa ni washindi. Neno lako linazungumza kwamba hawa ni washindi. Na kuanzia sasa, roho ya mashaka na roho ya kushindwa, kile kilichowatenga na Baba, roho ya dhambi, falme, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, wafalme wa giza, wakuu wa giza, kwa jina la Yesu Kristo hawana nafasi juu yao. Yale mapepo yaliyoleta kuchanganyikiwa na kushindwa hayana nafasi. Neema yako ikawafunike na kuwapa ushindi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen.
Amen.
Amen.